Sikula katika kata ya Kilindoni wilayani Mafia. Hapa tulipo, hii ni shule mpya kabisa. Ni shule mpya ya msingi ambayo inajulikana kwa jina la shule ya msingi Sikula. Mahala hapa palikuwa hapana shule, lakini watoto wetu wa kutoka kitongoji hiki cha Sikula pamoja na Mwambae na maeneo ya Mfuluni pamoja na Mpoponi walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kufata shule ya msingi Dongo ambako ni zaidi ya kilomita 7. Mwaka uliopita wa fedha 23/24, tushukuru sana uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ulituletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii milioni 306. Na leo hii tunavyozungumza majengo yote yaliyokusudiwa kujengwa kutokana na fedha hiyo yamekamilika kwa 100%. Na naomba niwape taarifa wana Mafia na Watanzania kwa ujumla, shule hii ya Sikula imekamilika na imeanza kutoa huduma tokea mwezi Januari 2024. Hapa tayari tuna darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la pili. Tumehamisha wanafunzi wale wa darasa la kwanza walioandikishwa katika shule yetu ya msingi Dongo, lakini vivyo tumehamisha wanafunzi wa darasa la pili wale ambao walikuwa wanaendelea katika shule yetu ya msingi Dongo, wale ambao wanatoka katika maeneo ya karibu ya shule hii ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kufata huduma yao ya shule katika shule yetu ya msingi Dongo. Kwa hiyo tushukuru uongozi wa Dr. Samia Suluhu baada ya kuwapelekea ombi kwamba watoto wetu wa kutoka Sikula, Mwambae na maeneo mengine ya karibu wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kufata shule, tuliweza kupata fedha hizo na tulisimamia vizuri. Ndani ya miezi 6 ikawa tayari shule hii imekamilika toka Disemba 2023. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Rais, lakini pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Wao waliratibu usimamizi mzuri wa ujenzi wa shule hii, lakini vile vile waliratibu kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi pamoja na walimu ambao watakuja kufanya kazi au kuhudumu katika eneo hili. Lakini juhudi hizi za Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia chama chetu cha Mapinduzi sio kwamba ziliishia hapa Sikula peke yake. Niwape taarifa tu, shule za mfano kama huu ambazo zimejengwa katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hii hapa ikiwa mojawapo, kuna shule nyingine 7 hizi za msingi mpya kabisa, shule ambazo kabla ya Dr. Samia zilikuwa hazipo. Kwa hiyo leo ukienda Bweni kuna shule ya msingi Bweni ambapo pale tulikuwa na shule ambayo imechakaa sana. Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi. Kwa hiyo ilikuwa shule ya kwanza kule Bweni, lakini ukienda shule yetu ya Kanga nayo ilikuwa chakavu, lakini ilikuwa na madarasa ya Dr. Suluhu Hassan alitoa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya pale Kanga. Ukienda Jimbo utakuta kuna shule ya msingi Jimbo, shule mpya kabisa ambayo walikuwa wanatumia madarasa ya mbao hapo zamani, lakini katika kipindi hiki tulipata zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi ya Jimbo. Ukienda eneo la Kirongwe, katika kijiji cha Kirongwe, kuna watoto wetu kutoka eneo la kitongoji cha Sharaza walikuwa wanatembea nao vile vile umbali mrefu zaidi ya kilomita 7 kufuata shule ya msingi pale Kirongwe. Kwa hiyo Sharaza pale ukienda sasa hivi tuna shule mpya zaidi ya milioni 400 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi pale Kirongwe. Ukija katika kata yetu hii ya Kilindoni tumepata shule mbili. Shule moja inaitwa Mlambani ambayo ni shule mpya kabisa, zaidi ya milioni 300 zimetumika pale. Nako vile vile watoto wa maeneo yale walikuwa wanatembea umbali mrefu, lakini vile vile tulikuwa na mrundikano wa wanafunzi wengi katika shule ya msingi Kigamboni na shule ya msingi Kilindoni. Watoto wale tumewapunguza, sasa wanasoma pale Mlambani. Kule tulikotoka eneo lile la Vunjanazi, kama unaelekea Chemchem, nako vile vile tuna shule mpya ya msingi Vunjanazi ambayo nayo vile vile watoto wetu kutoka Bondeni Pwani walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Vunjanazi mpaka Bondeni Pwani au mpaka Kilima Hewa, na mrundikano wa wanafunzi ulikuwa ni mkubwa sana. Tumejenga shule mpya katika eneo lile la Vunjanazi. Kwa hiyo juhudi hizi za Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye shule hizi za msingi peke yake zaidi ya bilioni 2.5 imeweza kutumika katika kipindi hiki cha miaka 3. Kwa hiyo tutoe pongezi, lakini tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwake kwa kuiona Mafia katika jicho la pekee. Leo hii watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri, mazingira salama.
Shule hizi hazina tofauti yoyote na shule nyingine tunazoziona katika nchi za wenzetu. Leo hii ukienda Dubai, ukienda Marekani, ukienda wapi, madarasa yao ni kama haya tu ambayo yako hapa Mafia. Tumshukuru sana. Wito wangu na rai yangu kwa wana Mafia, tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ana nia njema na nchi yetu, lakini ana nia njema na wilaya yetu na jimbo letu la Mafia. Mengi mazuri tunatarajia kuyapata kutokana na uongozi wake. Kwa hiyo tumtie moyo mama, tuko pamoja na yeye, na sisi kama wana Mafia tunaendelea kumwombea dua, lakini tunaendelea kumuunga mkono, kazi iendelee. Tunasema 2025 mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Faki, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia. Leo tumetembelea shule yetu hii ya Sikula katika shule 8 ambazo zimejengwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka 3 ya uongozi wake. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan katika swala la elimu katika wilaya yetu ya Mafia hatuna cha kumlipa. Tulikuwa tuna matatizo ya shule hizo katika maeneo hayo, lakini shule zote tumeweza kukamilisha kwa zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zimekwenda katika miradi ya shule ambazo tayari zimeshakamilika na tayari wanafunzi wapo wanapata elimu katika shule hizo. Kiujumla hatuna cha kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan zaidi ya kumwombea dua na kumtakia afya njema, lakini pia kumwombea kula nyingi ifikapo mwaka 2025 kwa sababu ameweza kutekeleza ipasavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Saidi Zandulo ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Sikula, pia ni mwanzilishi wa shule. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuingizia fedha hizi kwa ujenzi wa shule mpya, kwa maana kulikuwa na changamoto kubwa ya umbali mrefu kwenda kwenye shule zilizo jirani na hapa. Kuna baadhi ya watoto hapa walikuwa wanaenda shule ya msingi Tereni, shule ya msingi Dongo na shule ya msingi Dagoni. Kwa ujenzi wa shule hii imetatua hii changamoto ya umbali, na tunashukuru pia tuko kwenye mazingira salama, shule ni ya mfano. Hata sisi walimu tunajivunia miongoni mwa shule ambazo ni za mfano katika Mafia hii, na sisi tunajivunia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwahidi tu kutekeleza majukumu aliyotupangia na hatutamwangusha kama alivyopanga shule kutekeleza majukumu ya ufundishaji na ufaulu, na sisi tutafanya majukumu hayo na tutahakikisha shule hii itakuwa ya mfano wa majengo mpaka matokeo mazuri pia.